Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Labda tuachane sana mambo ya DJ, labda turudi kwenye life nyingine, labda vipi usumbufu? Okay.
Romy Jones shughuli ana, Omi Crazy shughuli naye ana, hawajui kwanza kupiga mziki, makelele tu.
Romy Jones unamkubali? Ana shughuli. Lakini ni moja ya ma DJ ambao wana majina sana. Yaani tukizungumzia kwenye hii game ya Bongo Flava, ukitaja tu ma DJ katika ile labda top 10 unawakuta pale wakina DJ Romy Jones, wakina au nani Omi Crazy na DJ gani tena mwingine umesema hana shughuli?
Omi Crazy na Romy Jones ni madj ambao wanabebwa na crowd ya, yani Romy Jones anabebwa na DJ na anabebwa na Diamond, kwa sababu kwenye familia ile basi mashabiki wa, ikitokea kura mashabiki wa Diamond basi wanamvotia kwa nguvu, lakini akipewa kazi aje apige DJ aongei.
Hawana shughuli. Wapi uliona labda okay, show gani ukaona bwana Romy bwana hana kitu kabisa? Show gani ambaye alipiga labda sehemu then ukaona bwana hapa hamna muziki, hapa ni tantalila tu?
Yani nazungumzia show nyingi ambazo anaenda yeye, anakuwa anapiga kelele, aongei. George Dragon sijui somewhere, George Dragon alienda kufanya uvumbuzi sijui ile club. Yeah, yani baba baba nyimbo kaachia. Au usikii mix, usikii scratch, usikii chochote. Lakini kuna pale Wasafi kuna DJ anaitwa DJ7 the best. Yani Romy aongee na yule amfundishe.
Wewe labda wewe na Romy unamkalisha yani anakaa kabisa.
Baya mno.
Acha wewe. Bwana Romy Jones jipange sana bwana. Tunataka tuandae mchuano na bibie Carrymastory bwana. Ukiwa kwenye DJ unajiita DJ Kerry eh?
DJ Carry, yeah.
DJ Kerry sio? Aha, okay bwana. Unaweza pia ukamtafuta Instagram DJ Kerry. Yaani ukiacha ile page ya umbea ukiacha ile page ya umbea ya Carrymastory, lakini kwenye upande wa DJ kama unapenda mziki mzuri, unapenda masuala ya kacha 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 kacha, unaweza ukaingia pale ukamcheki DJ Kerry.
Yes, yes.
Okay, labda turudi sasa nyuma. Narudi hapa Instagram sasa, ambapo ndo sehemu yako, kwa sababu bwana wewe una ulimwengu wako wa Instagram. Vipi usumbufu wa DM, vidume vipi, vijigongi gongi?
Ndugu yangu toka nimeanza kuposti picha, DM hazikauki hizo kibao.
Kwamba kuna wadau ndo zile bwana, nikinywa maji na kuona kwenye glass usiku silali na kuota.
Yani kumbe ni mzuri hivyo. Sasa kwa nini unachamba? Mimi nataka nikuoe, acha umbea hizo kibao.
Unakuwaga tayari kwenye proposal zao, labda wanaotaka kukuoa nini,
Hapana, ndio kwa kweli.
kwa nini au chelewa
Hapana, siko tayari. Mimi mwenyewe ndo siko tayari. Ndo kwanza natafuta maisha, siwezi kuchanganya na mapenzi.
sasa? Si tayari unakuta kuna wadau tayari washapata maisha, kwa mnakuja tu kuendeleza lile gurudumu tunasema.
Hela zao zinakuwaga za manyanyaso.
Wewe unafanya kazi na yeye anafanya kazi, anakusupport.
Yaani haitakuwa vizuri. Unajua kuna umri, ukifika umri fulani hivi, ukiamua hata sasa hivi unatulia, unakaa ndani sasa unahudumia ndoa.
Unaogopa ile kwamba bwana Mbeya kaolewa.
Hapana, hiyo tena itakuwa safi, maana nitaolewa na watu wataona.
Labda unaogopa ile bwana Mbeya saizi katulizwa ndani.
Hiyo hata siogopi, no, hapana.
Okay, mbona una kee yako hapa mdogo wake Mange Kimambi? Kwa nini mdogo wake Mange Kimambi?
Of course Mange ni my sister, namkubali na nampenda sana.
Huwaga labda mna mawasiliano ya karibu wewe na Mange Kimambi, au labda kuna baadhi ya umbea ambao wa kibongo bongo ambao huwaga unaupitisha kwanza kwa Mange Kimambi?
Hapana, yani umbea sio mpaka niupitishe kwa Mange au mimi nimpe Mange. Of course Mange ana watu wake wanampa na mimi na watu wangu. Kwa hiyo huwaga tunawasiliana tu kama story gani hivi na hivi na hivi.
Labda Mange anakucheki bwana, nimesikia hiki na kile, mconfirm hapo bwana, Bashite kafanya nini tena?
Hizo hapana, hapana, hapana. Hizo mimi sihusiki na kabisa huko.
Huwaga mna ukaribu fulani ule wa mtu na dada yake.
Kwa kuchat DM.
Okay bana, huyo ndo mdogo wake Mange Kimambi. Sema kidogo mnafanana fanana hivi, wembamba wembamba hivi.
Kaskazini wote.
Mange naye mtu wa kaskazini.
Mpare.
Okay, labda tukiendelea tumeona unamsupport sana Wema. Kitu gani kiko behind hapo?
Hamisa Wemasepetu.
Wema pia tunaona Wema, I don't know, ni Hamisa eh?
Of course ni Hamisa. Wema nishai kumsupport na baadaye nikaja nikaachana naye.
Kwa nini uliachana naye? Kwa nini uliacha kumsupport Wema?
Kumsupport Wema kwa sababu ya ujinga wake, kipindi kile alikuwa ni mjinga. Nimeposti kitu ilikuwa ni yeye, about yeye na Idris wako katika mahusiano. Alafu nikawa mimi niko upande wao. Nimeposti vile alafu anakuja ana comment. Ana comment kama kunishushua, alafu timu Zari wakachukua ile comment wakaenda, yeye anajidai yuko anamsupport Wema, yuko karibu na Wema, kumbe hamna shughuli. Wema kamtukana, kamkataa. Basi ile nikaachana naye. Siku hiyo sijawahi.
Okay, ndio maana labda na timu Wema nao wanakuchukia.
Timu Wema na lakini timu Wema sasa hivi wanalipenda maana wameona mtu wao ni mjinga.
Okay, labda wewe unamzungumziaje huyu binti Posh Queen? Anakuja kasi sana huyu na shepu yake fulani hivi, shepu na mwili wanasema haviendani.
Kwanza mimi nilivyomuona tu siku ya kwanza, yani na watu wanaanza kumzunguka sijui kwenye interview miradi hayo, nikajua ile shape sio yake. Hamnaga shape ya vile imekaa vile. Watu wenye shape OG muangalie Sanchoka.
Naona naye unamposti posti kwenye haya matangazo ya shepu haya.
Yes, size ya makalio, size ya hips, vitu vinaendana. Sasa ule kimguu chenyewe kama changu, alafu hips hii imetokea hadi huku. Kwanza simpendi. Yaani mimi toka nimemuona leo nimejitahidi kumposti, lakini roho imeniuma sana kumposti yule daima. Hajui kitu. Alafu simpendi kisheni.
Labda baadaye unaweza ukaifuta hii posti.
Yeah, of course. Yaani hana, yani anaona kama amekuwa na shape, yani bro basi kamiliki kila kitu, ndo ana PhD, ana degree, wakati shughuli hana. Alafu kimoja ambacho watu hawajui, yule kuna wadada zaidi ya wawili wamenifuata DM, wananiambia huyu dada anatuambia anataka kutuuza, anatuunganisha kwa wanaume. Ndo anataka, yani ndo biashara hiyo ambayo anaifanya.
Sio biashara ya kwenda China kwa sababu tumesikia anauza mikanda,
China anaenda kujiuza. Yeah.
anaenda kudanga kwa lugha nyingine kwamba kuna mapaje, kuna bongo wa Kichina,
Anatafuta wengine ili na yeye apate. Kuna posho ya kupeleka watu na kuna posho ya kudanga wewe mwenyewe.
yale magari, iPhone zile, iPhone Max, iPhone X, zote zile kwa sababu ya kudangadanga.
Papa imepata shida.
Acha we. Kwa hiyo sasa una neno gani la kumwambia Posh Queen? Unajua yule bado mtoto mdogo, kamaliza chuo mwaka jana, kwa hiyo bado ni mgeni, unajua bado mgeni. Kwa hiyo unamshauri nini labda ili atafute sasa makosa yake, lakini aendelee mbele sasa akiwa yuko okay kabisa, labda hizo mambo za kudanga nini hizo, una ushauri gani juu ya Posh Queen?
Kwanza aache yani dhana kwamba watu wanafagilia shape yake. Hiyo shape yake haitamsaidia chochote zaidi ya kuendelea kujitumia vibaya, kuharibika. Aangalie Wemasepetu, alikuwa ni shape hiha, lakini sasa hivi amwangalie alivyo. Mtu mwenye akili timamu mwanaume anamuoa mwanamke ambaye hana shape, hana mwili, hana chochote. Wewe wenye shape anatumia kama fahari ya macho. Kwa hiyo akae chini, amesoma, ajiangalie kujiendeleza, kama ameshafanya nani, amepata hela, angalie maisha mengine. Ama maisha ya kujishow off, kuonyesha na shape na nini, umepiga picha hii, sijui umeonyesha nini, hayasaidii kitu.
Bwana, huo ni ushauri wa dada Carrymastory kwa mdogo wake, yule mdogo wako wa kiume, kwa mdogo wake Posh Queen. Kwa hiyo nafikiri Posh Queen, wherever you are, unaweza ukaupata ushauri, hamna sehemu nyingine lakini zaidi ya The Minutes TV exclusively kabisa. Hapa tuko na Carrymastory, huku tukiendelea kwenye stori zetu mbili tatu. Baba dada Carrymastory, ungetupa na wewe 10 years challenge yako, labda miaka 10 iliyopita ulikuwaje hivyo?
Mimi alafu mimi sibadiliki. Nimekutana na watu wengi ambao nimesoma nao lakini wamechange na familia. Mimi niko vile vile. Mimi 10 years na
Labda miaka 10 iliyopita ulikuwa wapi? Labda maana tunazungumzia 2009 hivi fulani hivi au 2008 mwishoni.
sekondari Kilimanjaro huko huko.
Shule gani?
Mercy ni Mercy.
MLC. Bana, Carrymastory 2009 alikuwa sekondari Kilimanjaro. Sasa sijui wewe mwenzangu ulikuwa uko chaka gani, au sio? Vinavyo trend sasa hizi tumeona familia ya Diamondplatnumz imempokea bibie Tanasha. Huyu hili swala kwanza baada ya kulisikia ulilichukuliaje?
Nimefurahi kuona katambulisho ni kitu ambacho tulikuwa tunasema kila siku kwenye mitandao kwamba mbona unasema unampenda alafu mpeleki Nyumbani kaenda kampokea, tumeona mama kampokea fresh.
Kwa hiyo unahisi labda ndoa itafungwa au labda ni masuala ya kiki?
Pale ndoa hamna, yani kama kakaangu Mwijaku.
Mwijaku alivyosema atakunya mafungu, na wewe utafanyaje?
Mimi nitamsaidia, mimi nitaunganisha mpaka Ikulu.
Unakunya juu pale.
Tunaenda mpaka Ikulu yani kama Diamond akimuoa huyo dada Tanasha.
Lakini watu tuna rekodi maneno yako, unajua kwamba je, kama siku ya ndoa ndio imefika hapa vipi, mtu mzima si unaweza ukaadhirika dadake.
Yani hapana, lakini na mimi nasema asipoolewa na nyie tutakuwa tunaona interview, tutaiangalia, tutajikumbusha.
Na wengi wanasema kwamba kila anachoanzisha Diamond hakijaigi kuisha.
Hapo anatengeneza story nyingine, ataunganisha tena nyingine, mtashangaa, mtasema huyu tena anamuoa. Hapana, ila Diamond atahangaika sana, wa kumuoa ni Zari peke yake.
Yaani Zari ndo ulikuwa ndo mwisho au ndo destination yake pale.
Yaani pale alishafika mwisho, yani kwingine anarudi nyuma, anaenda mbele.
Zari ni kwa sababu labda amempatia watoto au Zari ni kwa sababu labda ya maisha pia kwa ujumla, au kitu gani kimekufanya useme Zari ndo mwanamke sahihi wa Diamond?
Zari ni mwanamke sasa tunaona kabisa maisha yake. Anafanya kazi, ni mwanamke anajituma, ana maisha yake classic ambayo Tanzania hakuna star yoyote alionayo. Anafanya kazi, yani anafanya kazi kutumia mikono na akili yake. Hatumii viungo vya mwili, sijui papa nini hatumii.
Labda bibie Wemasepetu alikuwa fit kwa Diamond pale.
Wewe bado alikuwa na utoto kipindi kile, ndo maana akaachwa.
Hamisamobeto.
Of course Hamisa hata mimi sipendi kwa aolewe na Diamond.
Kwa nini?
Kwa sababu Diamond hamfai, Diamond hajatulia.
Kwa hiyo Hamisa anahitaji mtu fulani ambaye ametulia.
Yani wapange maisha, yani watu wamwangalie kama Jay-Z na Beyonce. Yeah, Hamisa ndo anatakiwa awe level hizo, sio level za kwanza kuhangaika na Diamond, sijui kukaa video queen huyu kamchukua yule kamweka yule.
Na Kimnana naye vipi?
Ah, Kimnana pole sana ndugu yangu, umetumiwa bure. Diamond hata alikuwa na mpango na wewe.
Okay, labda Carrymastory, tumefuatilia katika page yako, naona Alikiba atokei sana kwenye page yako, au ni kwamba kwa sababu ya lifestyle yake ndio maana unaona labda ukipost umbea wake hautauza? Umbea wa Alikiba hauzi.
Unauza, of course Alikiba anatokea mara moja kwa mwezi, mara mbili, hivyo.
Kwamba upati zile stories zake exclusive kutokana na ule usiri wake au ukimya wa maisha yake.
Ana skendo Alikiba afu hataki kiki. Yaani hata kutafuta unatafuta kwa shida sana.
Kwa maana kwamba tukisema labda katika moja ya wasanii ambao hapa Bongo namba moja kwa kuwa na kuwa tuseme na kitu gani tutumie lugha gani hapo? Nidhamu tuseme, au mwenye maadili tuseme. Namba moja, msanii namba moja labda mwenye maadili tunaweza kusema ni labda Alikiba.
Yeah, alafu Alikiba kiki zinamfuata, azifati. Yeah, kiki zinamfuata mwenyewe.
Tofauti labda na hasimu wake Diamond.
Diamond anafanya kila, yani akiamka asubuhi anaangalia hapa niweke nini hichi? Hichi nifanyeje hivi niendelee kuongelewa, niweke video gani hichi kinitrendishe ya.
Labda tunaweza tuka conclude tukasema kwamba Alikiba ni mzungu, Diamond ni Mswahili, Swahili, Swahili.
Mswahili naye anakubali of course. Yeye anakubali Mswahili.
Okay bana Kelly, labda neno la mwisho la kuwaambia watazamaji wa The Minutes TV na Watanzania kwa ujumla na wale wote ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Nawapenda The Minutes, nimeanza nao muda mrefu sana. Mnafanya kitu vizuri, naona mna grow na furahi pia.
Hakuna bomu lolote ambalo utalilipua soon
Hapana, hapana.
kwenye page? Niweke notification kabisa, hamna bomu lolote, umbea fulani hivi very hard.
Yaani umbea hata haupangwi, umbea unatokea tu. Muda huo, muda huo unaenda. Yaani hatujui ila kesho litakuwaje.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.